Huyu mwanamama anaitwa Romi, ni mama mwenye familia na ana watoto wawili. Huyu ni mmoja wa watu famous hapa mjini, anawainspire watu wengi sana. Sasa huyu mama anakumbwa na shida moja, mume wake amridhishi kabisa kitandani. Sasa huyu mwanamama kuna siku akaenda mtaani bwana, kuna jamaa alikuwa anacheza na mbwa. Yule mbwa baada ya kumwona Romi akamwacha yule jamaa aliyekuwa anacheza naye na kumfuata Romi. Yule mama akawa anaogopa. Sasa kuna jamaa tunamuona hapo hapo akamwita yule mbwa kwa staili ya ajabu sana. Bidada alitokea kuvutiwa sana na kile kitendo. Sasa baada ya muda yule mama akawa ameshafika ofisini kwake, na leo alikuwa amechelewa sana kazini. Alafu na leo ilikuwa ni siku ya audition. Mwanamama akafanya haraka haraka ile kazi na akairepresent. Sasa baadaye kidogo tunamuona mfanyakazi wake akamfuata mwanamama ofisini, akamwambia kuna membership wapya, itabidi nikutambulishe. Na moja kati ya wale membership ni yule jamaa aliyeituliza ile mbwa. Kwa hiyo mwanamama alifurahi sana kumuona yule jamaa tena kwa mara nyingine. Okay, ukirudi baadaye tena unamkuta mwanamama kasharudi nyumbani, yuko na mme wake kitandani. Mwanamama kama kawaida, changamoto naye mkumba ni mme wake amridhishi kitandani, na mwanamama ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mapenzi. Kwa hiyo jamaa utakuta kamgusa kidogo tu kamwacha. Kwa hicho kitendo kilikuwa kinamkata sana bidada. Hapa tunakutana na Pati. Romi alikuwa na washikaji zake anapiga nao tu story, anapiga story moja mbili tatu. Baadaye akamwona yule mwamba. Romi alimwangalia sana yule jamaa, ile jamaa hakuonekana kumzingatia kabisa Romi. Bidada akaamua atoke nje tu aende kupunga zake upepo. Akiwa amekaa hapo, mara ghafla mwamba akaja, na mwamba alikuwa ametoka tu kwa lengo la kuvuta sigara. Hapo stori nyingi zikapigwa na mwamba akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Samuel, na Samuel akamwomba bidada hawe mshauri wake hapa kazini. Bidada hakukataa, akamkubalia tu, na mwamba tunamwona anajikataa hapo, na ukimwangalia Romi anaonyesha kabisa yani amevutiwa sana na mwamba. Sasa wakarudi ndani, wakawa wanaendelea tu kucheza mziki. Bidada akawa anamwangalia tu mwamba na mwamba akawa amekiwasha kweli kweli. Sasa mwamba akiwa katika vibe akavua tai yake akawa anaiweka mfukoni, bahati mbaya tai ikaanguka bwana. Mziki ukaendelea kuchezwa na mwamba alikuwa haelewi. Kesho tunamwona bidada amerudi hapa asubuhi, wakiwa anafanya usafi anaikuta tai ya mwamba. Kwa hiyo bidada akaamua iokote aondoke nayo, akaenda nayo ofisini kwake. Na akiwa ofisini kwake bidada anaonekana anainusa, yani anapenda sana harufu ya Samueli, na huku unamwona anaing'atang'ata hivi. Bidada inaonekana amezama penzini kwa mwamba. Kwa hiyo bidada alivyojiangalia akaona kama amekuwa mzee, akaamua aende kufanya skin care ili arudi utotoni. Tunajua huyu mama ni mshangazi tena, umri ushaenda. Siku inayofuata bidada akiwa kwenye lifti, mara ghafla mwamba akaingia hapo hapo. Mwamba akamwambia nategemea siku kama mbili mbele tuonane kwa ajili ya kikao chetu cha kwanza. Lakini bidada huwezi amini, alimkatalia mwamba akamwambia sitakuwa na muda. Baadaye Romi akiwa ofisini akawa anamwangalia kwa mbali Samuel. Samuel akiwa amekaa, ikabidi bidada tu akaamua nimkubalie kile kikao tuweze kukaa. Na siku ilipofika bidada akakutana na mwamba kwenye chumba walichokubaliana wakutane, na hapo wakaulizana maswali mengi sana. Muda kidogo ulipopita, bidada akawa anataka kuondoka, mwamba akamzuia. Mwamba akawa anamwongelea bidada maneno fulani hivi, maneno matamu, na bidada akawa ameganda, anataka aone nini kinataka kutokea. Na huwezi kuamini bwana, hao mwamba wakakisi eti. Bidada alishtuka hapo hapo ghafla, akamwambia hichi kilichotokea ni bahati mbaya na sitaki kusikia sehemu yoyote hivi. Kwa hiyo tumefanya, yani sio makusudi, ni bahati mbaya tu. Bidada akaondoka bana. Sasa baadaye kidogo Samuel akiwa amekaa akawa anamuona bidada anatoka ofisini. Mwamba ikabidi amkimbilie bidada akamuuliza, vipi, mbona nakutafuta na kucheki unijibu? Kuna shida gani mama mtu? Akati sisi tulikubaliana tutakuwa tunaonana kila wiki. Kwa hiyo tutafanyeje kuhusu kile kikao chetu? Bidada akamwambia ngoja nikifika nyumbani nikifikiria nitakupa majibu. Baadaye kidogo tunamwona bidada ameenda kwenye pati na kule mbele anamuona Samuel. Bidada akiwa amekaa hapo akashangaa glasi ya maziwa ikaletwa mbele yake. Na yeye bidada alikuwa hajaagiza maziwa, nayo maziwa yaliagizwa na Samuel. Bidada alishangaa akajiuliza maswali mengi sana, akaamua ayanywe tu. Na baadaye kidogo tunaona bidada amemfuata mme wake kazini, na walipokaa wakapiga stori mbili tatu. Bidada akamwambia mme wake, mimi nataka nitoke maana nina kazi nyingi sana ofisini. Yeye mwamba akawa anakataa bwana. Bidada hivyo hivyo akalazimisha akaondoka. Na baadaye alipofika ofisini akakutana na barua ambayo kwenye hiyo barua kuna address inamwelekeza mahali aende. Bidada bila kusita akachukua, ikabidi afike hiyo mahali. Ilikuwa ni hotelini na aliyeoda hicho chumba bwana alikuwa hayupo kwa muda huo. Kwa bidada akawa amekaa tu anashangaa haelewi. Na baadaye kidogo mwamba Samueli akaingia. Bidada akalalamika sana akasema, mimi nimekuja hapa tu kukwambia sitaki unipigie pigie simu wala unitafute. Mwamba akacheka akamwambia, we ni mke wa mtu, mimi siwezi nikawa nakung'ang'ania. Bidada akamwambia yeye ndo nishaongea. Bidada akawa anaondoka. Mara ghafla akafika mlangoni bwana, si unajua ngunga hizi. Bidada alipofika mlangoni akawa anajiuliza maswali na akarudi kwa kasi na kumfuata mwamba.
Bidada akawa anautaka mchezo, Mwamba huwezi amini akawa anakataa. Mwamba akawa anampa bidada tu adhabu, akamwambia nataka utembee kama ng'ombe. Na huwezi amini bidada kila alichoambiwa alikifanya, na usiku huo ulikuwa usiku mzuri sana kwa bidada, maana Mwamba aliweza kumfikisha kileleni, yaani alimkanda vile atakavyo. Na kama unavyojua Ngoswe, penzi ni kitovu cha uzembe. Kwa hiyo bidada akawa ameshazama kwa huyu Mwamba, amezama penzini yani. Na siku zilivyozidi kwenda, bidada alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, na mapenzi yao walishindwa kuyaficha, yalikuwa ni hadharani yani, popote watakapotaka wenyewe wanakiwasha tu. Sasa siku moja bidada akiwa ametoka kazini anarudi nyumbani kwake, anamkuta Mwamba Samueli amekaa na watoto wake anapiga stori. Bidada aliingiwa na hofu sana, maana alikuwa haelewi. Baada ya kujishauri, bidada tu akaamua ngoja nitokezee. Mwamba alipomuona akamwambia, madam, samahani, ulisahau laptop yako ofisini, kwa hiyo nikaamua nikuletee. Bidada na yeye hapo hapo ndo akashusha pumzi sasa. Hey, bidada alijua Mwamba amekuja kumchoma, kumbe wala. Na baadaye kidogo tunaona wamekutana na bidada sasa. Bidada akamwambia Mwamba, sitaki nikuone nyumbani kwangu wala ukiwa karibu na familia yangu. Mwamba inaonekana akakasirika na akaondoka. Mwamba akamuita bidada juu ya ghorofa, akamwambia mimi nataka kuacha kazi mahali hapa, naomba unisaidie kuandika barua niweze kuhamishiwa mahali pengine, na sitaki kuwa karibu na wewe na sitaki nionekane na kusumbua. Yaani Mwamba inaonekana alikasirika sana na kitendo cha bidada kumwambia hataki kumwona karibu na familia yake, lakini Romi alikataa kata kata, akamwambia ukifanya hivyo itasababisha mimi nifanyiwe uchunguzi, wajue nini shida kilichokufukuza hapa kazini, na baadaye mimi naweza nikapoteza kazi. Baadaye kidogo wakiwa kitandani, Romi na mume wake, Mwamba akawa anautaka mchezo. Bidada kwa kuwa ashakasirishwa na Mwamba huko, bidada alimfokea sana mume wake kwamba vipi wewe, sitaki, acha kunisumbua nini, bora unanisumbua sana. Na bidada akaamua atoke nje aende hadi kwenye baa aliyokuwa anahudumia Samueli sasa. Na humo ndani ya baa akakutana na Samueli Mwamba, lakini huwezi amini alimkataa, na bidada hakuchoka yani kumfuatilia Mwamba. Kila siku alikuwa anaenda kwa Mwamba, anajiremba, hakati tamaa, na Mwamba ikabidi amkubali. Wakawa wanakutana gesti kila siku, wanafanya mambo yao wanayamaliza bana. Sasa kuna siku ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Romi. Romi aliwaalika wafanyakazi wake wote kasoro Samueli tu yani. Na sherehe ilipoendelea, bidada akasikia mlango unagongwa. Kwenda kufungua akamkuta yule assistant wake yuko na Samueli. Wakaingia ndani akawakaribisha, na bidada inaonekana kufurahia hicho kitu, akamwita Mwamba jikoni ili waongee. Na huko jikoni akamuuliza, vipi, umetoka wapi na huyo bidada? Ni mpenzi wako? Mimi sitaki kukuona na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya mimi. Hey, bidada akawa kama amechanganyikiwa yani, alipaniki sana na alifoka sana yani. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, yule msaidizi alikuja na alisikia kila kitu, ila bahati mbaya anavyotembea akavunja sahani, wakazuga sasa kama hamna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea. Baadaye kidogo yule assistant akamwomba mama wakae waongee, na akamwambia mama, mimi naelewa kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na Samueli. Na bidada akamwomba mama kwamba aache hicho kitendo, maana yeye ni kama kioo, yani kila mtu anamwangalia hapa ofisini, na ikishatokea hivyo itachafua sifa ya ofisi na sifa zake pia. Kwa hiyo bidada alimwomba sana yani akiache hicho kitendo mara moja. Kwa hiyo bidada akiwa amekaa nyumbani anafikiria, anawaza, mume wake akaingia. Bidada akaamua amweleze mume wake kila kitu, na mume wake huwezi amini alikasirika kweli, aliwaka na alipaniki, akaamua amfukuze bidada mahali hapo, yani amfukuze nyumbani kwake. Kwa bidada akaondoka usiku huo akaenda kwenye nyumba yao nyingine, na amefika kwenye nyumba yao nyingine anamkuta Mwamba tena Samueli yupo anaoga kwenye swimming pool. Bidada akamwambia Mwamba ondoka. Mwamba akamwambia nipe mkono nivute. Kamchukua akamuingiza kwenye maji, kikanuka tena hadi kwenye swimming pool bwana. Baadaye wakiwa ndani wanapiga zao stori moja mbili tatu, wanashikana shikana, huwezi amini mume wake na Romi akatokezea pale. Kwao kikanuka, wakakiwasha wakakichafua kweli kweli. Kama unavyojua vita vya wanaume wakipigana wakichoka wanaachanaga wenyewe. Kwao amba wakaamua tu kila mtu ashike njia yake, na bidada akiwa mle ndani alikuwa anajilaumu sana, yani yuko peke yake mpweke amekaa. Mara ghafla mtoto wake akaja akamwambia mama, tunaomba urudi nyumbani, maana baba hafanyi chochote wala hagusi chochote. Na tunaona Mwamba akamsamehe mke wake na mzigo wetu unaishia hapo. Hii movie inaitwa Baby Girl, ni movie 2024. Ni mimi storyteller wako It is Konka. Usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata mizigo kama hii.